Na mtazamaji wa Mkindi TV, tuko katika mashindano ya UMISETA ambayo yanafanyika mwaka 2026 katika shule ya sekondari ya Beatrice Mkindo, wilaya ya Kilindi. Aliyoko mbele yangu ni mgeni ambaye atajitambulisha na kuelezea mashindano hayo yameyaratibu vipi na yanaendelea vipi. Naam, kwa majina unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Rehema Mjua, ni mwalimu taaluma sekondari. Tuko hapa kwa ajili ya mashindano, maandalizi ya mashindano ya UMISETA ambayo mwaka huu yatafanyika, na tumegaa katika kanda mbalimbali na leo tuko kanda ya 4 katika wilaya ya Kilindi. Haya ni maandalizi tu kuweza kushiriki katika mashindano ya UMISETA yatakayofanyika mwaka huu mwezi wa 6.
Naam, umetuambia umegawanya katika kanda mbalimbali. Je, katika kanda hii kuna shule ngapi ambazo zinashiriki?
Asante. Katika kanda hii ziko shule 7 ambazo zinashiriki, ambazo hii tunaita ni kanda A, ambayo ina shule ya Beatrice Mkindo ambayo pia ni mwenyeji, lakini tuna shule ya Mbwego Sekondari, tuna shule ya Jaila, lakini tuna shule ya Mkindi Sekondari na pia tuna shule ya Kilindi Girls na Mkuyu na Mabalanga Sekondari. Hizo ndio shule zinazoshiriki katika kanda hii, kanda A.
Na mnategemea mashindano haya yatachukua muda gani?
Asante. Mashindano haya ni ya siku 2. Hasa yani haya mashindano tunahitaji kwamba ni maandalizi ya awali kabla hatujaenda katika timu ya wilaya. Tunatafuta wachezaji ambao watawakilisha wilaya katika mashindano ya mkoa, then mashindano ya taifa na FEASSSA. Kwa hiyo haya ni mashindano ya awali ambayo tunachukua shule mbalimbali ambao wale wenye vipaji watashiriki mashindano hayo, na baada ya kuwachuja tutapata wachezaji ambao watawakilisha wilaya. Tutakuwa na kambi ya wilaya ambayo kambi ya wilaya itakuwa ya siku 4, ambayo katika kambi hiyo ya wilaya ndio tutapata wachezaji ambao watawakilisha wilaya yetu ya Kilindi katika mashindano ya mkoa na FEASSSA na taifa pamoja na kitaifa.
Je, mnategemea katika mashindano haya mtahusisha michezo gani?
Asante. Katika mashindano haya iko michezo mbalimbali ambayo itashiriki. Kwanza tutakuwa na mchezo wa football wavulana, lakini kuna football wasichana, kuna handball wavulana, handball wasichana, kuna mchezo wa volleyball wasichana, pia kutakuwa na volleyball wavulana, lakini pia kuna riadha, kuna mashindano na fani za ndani ambazo kutakuwa na mziki, kutakuwa na bongo flava na vitu vingine kama hivyo, ambavyo vyote ni viko katika mashindano ya mwaka huu wa 2026.
Na ndio kwa kumalizia, labda tuambie hamasa ikoje mpaka hapa mlipofikia.
Tunashukuru kama unavyoona hamasa ni nzuri na watoto wamejitahidi na wako tayari kwa ajili ya mashindano, na wale watakaopatikana wako tayari kwa ajili ya kuendelea na mashindano zaidi, kwa sababu tunasema kwamba haya mashindano yako katika taaluma, michezo taaluma, na hakuna taaluma bila michezo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kwa hiyo hamasa iko juu na tunaona kwamba watoto wameshawishika sana na wameshiriki vizuri, na tunategemea kwamba mashindano haya yatakuwa ni chachu nzuri kwa ajili ya mashindano mengine yanayoendelea mbele.
Na tunashukuru kwa ushirikiano wako na kwa maneno yako mazuri ambayo umehamasisha vijana katika michezo. Ndugu mtazamaji wa Mkindi TV, usikose kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea. Kama tulivyoambiwa ni mashindano ya siku 2, kwa na sisi tutakuwepo hapa ili kukupa burudani mbalimbali. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe. Asante.
Wewe usichukue na watu wengine.